Ilikuwa miaka miwili ya watu kukosa uhuru wa kujumuika kote duniani, biashara kuporomoka na huduma nyingi kusimama. Baada ya mlipuko wa Uviko-19 kupita, hatimaye dunia imefunguka upya na mengi kurudia hali yake. Nchini Tanzania, sekta ya utalii kupitia hifadhi na mbuga za wanyama ambayo inatajwa kuchangia pato kubwa la taifa inasemwa kurejea kwa kasi kubwa, hali ambayo imesababisha sekta nyingine zilizodorora nazo kupata uhai kwa mara nyingine. Huyu hapa Dr. Damas Mfugale, mkurugenzi mkuu wa bodi ya utalii hapa Tanzania.
Hali ya utalii imerudi hasa baada ya janga kubwa la Uviko ambalo lilitokea kati ya mwaka 2020 mpaka 22. Watalii wameongezeka. Sababu mbili au tatu nitasema kwa nini hali ya utalii imerudi kama zamani na kuongezeka zaidi. Kwanza, mwaka 2021 Mheshimiwa Rais kwa kutumia program ya Royal Tour alifanya campaign na kuitangaza nchi hasa kwenye soko la Marekani na Ulaya. Kwa hiyo ile ilikuwa ni sababu, ni chachu kubwa ya kurudisha idadi ya watalii wengi kurudi kwetu Tanzania. Na sio hivyo tu, Tanzania inafahamika pia kwa kitu kinachoitwa nature based tourism, utalii wa wanyama, utalii wa asili na utalii wa utamaduni. Watu wengi wanakuja. Tanzania ni nchi ya kwanza katika nchi za Afrika katika utalii wa asili na utalii wa wanyama, ukiangalia katika rekodi za mashirika ya utalii ya kimataifa.
Imariko hili linafanya serikali kuja na mikakati maalumu ya uendeshaji wa kisasa wa utalii kulingana na hitajio la leo la dunia ya utalii, na kuachana na utalii wa kimazoea, mbinu ambazo zitakuza pato na kuepusha hasara.
Tumekuwa na initiative nyingi za kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye masoko sio tu yale ambayo tumeyazoea. Sasa hivi tumeanza kuitarget pia soko la East au Asia pamoja na nchi zinazozunguka China. Ni sehemu pia ambayo tumeifocus, na siku za karibuni nimeona kampeni ambayo tumeifanya na watalii ambao wameingia kutoka upande huo.
Neema ikiingia haichagui. Hali hii pia imezifungua upya sekta nyingine za usafiri wa angani na nchi kavu, pamoja na ile ya huduma za hoteli na nyumba za wageni, kama anavyoeleza Rehema Mkude, mmiliki wa nyumba za wageni mkoa wa Mara.
Hapa mkoani Mara utalii umefunguka kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana kwamba hivi ninavyokuambia hoteli kwa upande wangu imejaa mpaka mwezi wa pili mwakani. Hii kwa maana kwamba watu wanaingia, watu wanatoka, watu wanaingia.
Baada ya nyakati ngumu kupita, kwa watalii ambao walishafanya oda ya kutembelea maeneo ya kitalii nchini Tanzania na kukatishwa na ibuko la COVID-19, kupata fursa tena kutembelea maeneo haya imekuwa kama ndoto na furaha kubwa sana. Brian Colon amefika Serengeti kutoka Marekani.
The landscapes are beautiful. Everything is just really awesome to see.
Tambarare ni mzuri sana, kila kitu kipo kiuhalisia.
And coming from America, you kind of dream about the vacation like this, and just seeing everything in person is it's almost surreal.
Natokea Marekani, huwezi amini likizo mzuri kama hii. Kila unachokiona kipo kwa uhalisia. Nimetekeleza dhamira yangu na nimekuwa Serengeti kwa siku mbili.
And I think my favorite part being in the Serengeti the last 2 days.